Ugonjwa wa figo na moyo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukizwa yanayowakumba watu wazima kutokana na mtindo wa maisha. Isa Mbashu ni daktari katika kliniki hiyo akishirikiana kutoa huduma na daktari mgeni Vikram Kar wa India, na hapa anaelezea sababu inayopelekea kutoa huduma hiyo.
Kwa hiyo tupo kwa kipindi cha siku 2, yani leo tarehe 27 na kesho tarehe 28, Jumatatu na Jumanne, kwa ajili ya kufanya kambi ambayo tulitangaza tangu awali ya madaktari bingwa watakaotoka India kushirikiana na madaktari hapa Tanzania. Lengo kubwa ni maradhi yasiyoambukiza, magonjwa yasiyoambukiza ambayo mengi tunaita silent killers, yani magonjwa ambayo yamenyamaza.
Dr. Isa anabainisha sababu ambazo zinazopelekea watu kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Matumizi ya sukari ambayo inakithiri, kutumia wanga kithiri, uzito mkubwa wa mwili, kutokufanya mazoezi, kuvuta sigara kwa pombe na mambo yote haya. Hayo yote kwa pamoja, kutumia sisi mitishamba, tunatumia mitishamba kwa wingi kiasi kwamba unaweza ukaharibu figo kwa sababu dozi ambayo tunatumia hatuna uhakika nayo.
So that is very important. Second thing is healthy lifestyle, regular exercise, avoid smoking, avoid excessive use of alcohol. So all these things will help us to keep our kidney healthy.
Katika kambi hii ya siku 2 ya matibabu ya figo na moyo, pia watoto nao wanapata fursa ya kupatiwa matibabu haya yasiyokuwa na malipo.
Tuko hapa kwenye kambi ya huduma kwa wananchi wa Tanzania. Zaidi hasa hapa tunajikita na kutazama watoto wote wenye umri kuanzia wa siku hadi hapo utakapofika hata umri wa miaka 18, na inafanyika hapa DSB Polyclinic, na lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi au wakina mama wenye watoto wadogo, watoto wanaoumwa na hafahamu kwa nini anaumwa, amezunguka hapa na pale kutafuta huduma ya afya kwa ajili ya kumtibia binti yake au mtoto wake. Kwa hiyo leo tunakuja hapa kutoa huduma hiyo bure, halipishwi chochote, si kumwona daktari au kwa ajili ya vipimo au kwa dawa, vyote vitafanyika hapa bure.
Tutawafuatilia wagonjwa hawa kwa njia mbili. Moja ni sisi daktari tutafuatilia hapa hapa na kuwaona na kuwatibu, na ya pili ni daktari hawa kutoka India watakuja au watatarajia kurudi baada ya miezi 3 na kuwafuatilia wagonjwa hawa.